Tupo hapa, Godfrey Mchungu pia yupo, mchambuzi wetu wa leo, tukiendelea kuyazungumza mengi yanayojiri duniani huko kupitia taarifa mbalimbali, na hapa tutajikita kuangazia yanayoendelea duniani kupitia vita vya Mashariki ya Kati huko, Marekani na Israeli wawili wakimchangia Irani. Ni sahihi kusema hivyo? Marekani na Israeli wakimchangia Irani, wakimpiga kwa pamoja.
Upo sahihi sana. Upo sahihi sana. Kutaka kumng'oa.
Bana, tulizungumza mapema mwanzo pale kuhusiana na jinsi taarifa za vita hivi zinavyotoka, zinavyoenea. Tukapeana tahadhari kwamba wakati huu ni wakati pia wa kuchambua ipi ni taarifa sahihi na sifa zake ni zipi na usahihi wake uko wapi na ipi ni propaganda, kwa sababu wanaofanya hivi wenyewe wanajua kabisa hii tunaipeleka kama propaganda, hii tunaipeleka kama taarifa sahihi. Tuanzie hapa hapa, nafasi ya propaganda kwenye matukio kama haya ni ipi na watu wanatakiwa wawe makini kiasi gani?
Yes, swali zuri kwa Mtei. Kwanza ni kwamba lazima tufahamu kitu kimoja. Vita vyote duniani huwa vimejificha katika udanganyifu. Vita vyote duniani vimejikita katika nini? Katika udanganyifu. Na hiyo amesema mwanamikakati mashuhuri duniani anaitwa Sun Tzu. Huyu ana kitabu chake maarufu kinaitwa The Art of War, sanaa ya vita. Anasema kwamba vita zote duniani zimejikita katika udanganyifu. Na kwenye vita unapoweza kudhibiti taarifa, basi unakuwa na uhakika wa ushindi. Kwa sababu unapoweza kudhibiti taarifa unakuwa na uhakika wa ushindi.
Unapoweza unakuwa na uhakika wa ushindi.
Kwa sababu vita vimejikita katika taarifa na vita vimejikita katika udanganyifu. Sasa unapozungumzia propaganda, propaganda kwanza ni neno la Kinazi. Lakini sasa hivi wanaita ni information warfare, vita vya kisaikolojia. Taarifa ambazo zinatolewa, ambazo zimechakatwa kimkakati, ambazo zina lengo la kuweza kugusa hisia, zina lengo la kwenda kubadilisha mtazamo, zina lengo la kwenda kuharibu morali au kuhakikisha kwamba zinaweza kufikia malengo ya propaganda. Kwa hiyo vita zimejikita katika taarifa, na mtu ambaye anayedhibiti taarifa anakuwa na uhakika wa ushindi. Na Sun Tzu anasema kwa kutumia taarifa unaweza ukashinda bila kupigana. Kwa kutumia taarifa unaweza ukashinda vita bila kuweza kupigana.
Unaweza kushinda bila kupigana.
Na unafahamu kwamba hizi nchi kubwa Mtei zimetengeneza haiba. Marekani umetengeneza haiba, Israeli umetengeneza haiba. Kwa mfano unafahamu haiba Marekani ni super power, taifa kubwa duniani, taifa kubwa kijeshi, taifa kubwa kwenye teknolojia, taifa kubwa kwenye uchumi. Israeli ni taifa ambalo limetengeneza haiba, watu wenye akili, watu ambao wamebarikiwa, watu ambao Mungu amewachagua. Hiyo ni haiba ya taifa. Na hapa Mtei, kila taifa linaweza likatengeneza haiba yake. Malawi wanaweza kutengeneza haiba yao, Kenya, Uganda. Na hiyo haiba inakuwa katika mkakati ambao unaitwa the concept of national building. Yaani mkakati wa kutengeneza taswira ya taifa. Sasa taswira ya taifa tunaitengeneza wapi? Tunaitengeneza kutumia vyombo vya habari. Na vyombo vya habari ni mojawapo ya national security, mojawapo ya usalama na mkakati wa taifa. Kwa sababu nafahamu taarifa zinaweza zikasababisha athari katika watu. Sasa kwenye vita hizi taarifa huwa zinafanyaje? Kwanza, unajua kuna vita kuna kitu kinaitwa war cabinet. War cabinet maana tunasema ni baraza la vita. Baraza la vita kiongozi wake kutokana na serikali. Kwa mfano kwa Israeli kiongozi wa war cabinet anakuwa ni waziri mkuu ambao tunamzungumzia hapa Benjamin Netanyahu, ambaye huyu anakuwa na waziri wake wa ulinzi, anakuwa na idara ya usalama Mossad, Shin Bet na Amad, yale mashirika ya kijasusi.
Yeah.
Anakuwa na waziri wa fedha, anakuwa na waziri wa mawasiliano, diplomasia, lakini zaidi sana anakuwa na waziri wa habari. Inaitwa war cabinet. Hawa wanapopokea taarifa za vita ni tofauti taarifa ambazo zinakuja kutolewa kwa dunia. Yaani athari ambao wanaipata kwa mfano Israeli kwenye vita ni tofauti athari ambayo inakuja kutolewa katika ulimwengu. Kwa mfano Israeli kuna hichi kipindi cha vita kuna sheria kama ukichukua tukio, yani kwa mfano hypersonic ya Iran imekuja kupiga Tel Aviv, Mwananchi ukichukua tukio ukapost, huo una kesi kubwa sana mahakamani. Jela miezi 6 na unalipa dola za Kimarekani kwa sababu unaenda kuchafua taswira ya nini ya taifa. Kwa mfano Trump anapozungumza huwa wanaingia kwenye chumba chao kile cha siri, kipo Pentagon kule chini. Wanakuwa wanazungumza masuala ya vita kuweza kuiangusha Iran. Mojawapo ya mkakati ambao unatumika ni mkakati wa nini? Wa taarifa. Kama nilivyosema Sun Tzu kwamba vita vimejikita katika taarifa, vita vimejikita katika udanganyifu. Sasa kipindi hiki tumekuwa kuna taarifa nyingi sana mtandaoni. Kila mtu anaweza akapost, kila mtu anaweza akaongea, kila mtu anaweza akasema, kwa sababu ya huo ushawishi wa mitandao na ushawishi wa watu kuweza kufuatilia hizi habari za vita vya Iran dhidi ya Israeli. Unaona kabisa kwamba taarifa ambayo kwa mfano zinatolewa tangu vita hii imeanza. Sasa hivi tuna wiki 3. Unaambiwa kwamba wamekufa wanajeshi 13 wa Israel. Unaambiwa kwamba Netanyahu yule ni wa AI.
Nataka kujikita hapo vizuri kwa sababu hii ndio imekuwa story kubwa duniani.
Tutakuja huko, ni wa AI. Unaambiwa kwamba jana Ali Larijani amefariki, lakini inatolewa footage anafanya interview kwenye mtandao. Propaganda.
Ambao vingi vya habari mchana viliingia kwenye hiyo, kwenye huo mfumo.
Yes. Yani huku kipindi Netanyahu anasema kwamba Ali Larijani tumemuua.
Tumemuua. Wao wanatoa footage ya
The same time wakati huo huo Ali Larijani anatoa brief, anafanya interview.
akifanya interview. Akazungumza vitu vizito vipya vipya, watu wakasema mbona kaongea
Unapoweza kudhibiti taarifa unakuwa na uhakika wa ushindi. Sawa. Sasa tazama kwa mfano, tangu vita hii imeanza tunaambiwa kwamba wamefariki watu, wamekufa na jeshi 13 wa Israeli.
Wa Israel.
Sawa, nitakupa fact na tafiti. Ndani ya Israel kumekuwa kuna Mossad. Mossad ni shirika la ujasusi wa nje wa Israel. Na kumekuwa kuna Shin Bet, shirika la ndani la ujasusi wa Israel. Na kuna Amad. Hawa wanasaidiana na FBI, wanasaidiana na CIA kwa sababu hii ni operation yao ambayo wamekuwa wakiifanya pamoja. Taarifa za kijasusi ambazo kimsingi zinakuwa zinapatikana wanakuwa wana share. Tunakubaliana, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini wewe unaambiwa wamefariki watu 13 tangu vita hii ianze? Nimekwambia mwanzo, Israel na Marekani wametengeneza haiba ya taifa kwamba wao ni taifa kubwa duniani, hawajawahi kushindwa vita. Wao ni mataifa kiranja. Wakikwambia wamekufa watu 2000, maana ni kwamba taswira yao duniani ambayo imejengwa kwa gharama kubwa itaharibika. Haiba yao duniani ambayo imetengenezwa kwa gharama, kwa sababu kuna taarifa, kumbuka, ni mojawapo ya instrument of state power, ni mojawapo ya sehemu ya nyenzo ya mamlaka ya nchi.
Ni ushahidi.
Sio ni ushahidi, usiseme ushahidi, usidogoshe maneno. Ni mojawapo ya nyenzo, yani taasisi nyeti ya kuongoza taifa, kwa sababu taifa inaongozwa na kutoa taarifa.
Taarifa.
Ndio maana unaambiwa kuna classified information. Hizi taarifa hazitakiwi kutoka. Hizi taarifa kutoka sio wakati wa sasa hivi. Hizi taarifa kutoka
Zina muda wake.
zina muda wake, kwa sababu sio za mazingira sasa hivi. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Shirika la ujasusi wa Urusi, sawa, FSB. Tunakubaliana kwamba Urusi, kuna msemo unasema kwamba samaki wanaogelea, ndege wanapaa, Warusi wanafanya ujasusi. Warusi ni mahodari kuna ujasusi. Wanasema hivi, tangu vita hii imeanza wamefariki majenerali wa IDF 6, maagenti wa Mossad 32, wa Shin Bet ambao wapo katika operative ni 78, Air Force officer 198, so wanajeshi 462, nuclear scientist, watu ambao wapo kwenye nuclear ni 11, na wanajeshi wa akiba ni 423.
Hao ni Urusi.
Au kutokana na shirika la ujasusi wa Urusi, kwa sababu lazima ufahamu kuna hii vita kumekuwa kuna mashirika ya kijasusi yamekuwa yakisaidiana
Ambazo pia taarifa kama hizi pia ili uziamini lazima uzihakiki sana.
kabisa. Hoja yangu ya kwanza nimesema kwamba mataifa yanatengeneza haiba na mataifa yanatengeneza taswira, na taswira ya taifa huwa inaweza kaanguka kwenye taarifa ambazo zinazotolewa. Kaka, unanielewa?
Kuelewa.
Taswira ya taifa inaweza ikaanguka kwenye taarifa ambazo zinazotolewa. Sasa Kwa nini tunaambiwa wamefariki wanajeshi 13? Kwa sababu hizi taarifa zinakuwa zimechakatwa kwenye nini? Kwenye war cabinet, baraza la vita, kwamba tuseme wamefariki watu 10.
Kwamba tupeleke ipi itakuwa ya kawaida.
Maana ni kwamba tusipeleke taharuki, tusipeleke hamaki kwa wanajeshi wetu, kwa sababu kuna hii vita maeneo ambayo kimsingi yanalengwa ni maeneo ya wanasayansi, kambi za kijeshi, maeneo ya viongozi na maeneo ya nyuklia. Ndio target katika upande kote mbili. Lakini bomu moja kwa mfano, ukisikiza wachambuzi wa masuala ya vita, kuna hii vita, bomu moja kwa mfano la hypersonic linakaribia tani 2 mpaka tani 3. Kwa akili ya kawaida likishuka Tel Aviv kuna kambi linaweza kuua wanajeshi 13. Sasa tunajiuliza mimi na wewe sasa. Kwa hiyo mpokeaji ambao unapokea hizi taarifa unawaza hypersonic ambayo inapiga kune kambi ya UAE, inapiga kune kambi ya Qatar, inapiga kune kambi ya Afghanistan, inapiga kune kambi za Tel Aviv, inaweza kuua wanajeshi 13? Jibu ni hapana.
Maswali haya.
Au ni swali. Lakini Mtei, turudi nyuma kwenye maandamano ambayo yalitokea Iran, ambapo Trump anasema kwamba walikufa maelfu wa watu, lakini serikali ya Iran inasema kwamba walikufa watu 1400. Unajua maana nini? Taarifa za Iran zinaweza zikapunguzwa au zikadogodeshwa kwa lengo la kutopelekea taharuki katika nini? Katika taifa. Kwa hiyo Sun Tzu anasema kwamba vita huwa zinajikita katika udanganyifu. Na tunaposema propaganda, Mtei, sio uongo. Yaani ni mchakato wa kuchakata mawasiliano ambayo taarifa zinatolewa kwa sababu ya kipindi hiko.
Kupanga taarifa Sawa, tutakuja kuzungumza vizuri, walau tupate dakika moja ya kupumzika hapa, lakini tukirudi pia tutazungumza hili la Netanyahu kwa kina, kwa sababu inaonekana lina mjadala wake tofauti. Utakuja kuniambia hii ni aina ya hizo propaganda ulizoniambia au ni nini kinachoendelea.
Hamna shida. Hamna shida.
Sisi tutarudi hapo. Maoni yako endelea kutuandikia kupitia 0683 80 29 66.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Kampuni yako ya viwanja Tanzania inakukaribisha ujipatie viwanja vizuri vilivyopo Bagamoyo, lango kuu la kuingia na kutoka Dar es Salaam. Fursa za uwekezaji zikiwemo bandari na viwanja EPZ zinaendelea kuongezeka. Viwanja vimepimwa na vina huduma zote: barabara, maji, umeme na shule. Viwanja vipo Vikawe na Kerege, Zinga na Kitopeni. Vinaanzia shilingi 15,000 kwa square mita mpaka 25,000. Unalipa kidogo kidogo ndani ya miezi 12. Wasiliana nasi kwa simu namba 0767 711 120 au 0677 30 33 44 au tembelea tovuti yetu ya www.viwanjatanzania.co.tz. Viwanja Tanzania ni supermarket ya viwanja.
92.1, 92.1 EastAfricaRadio Mwanza, Mwanza.
Together tunawakilisha.
Ofa ofa package.
Ofa ofa package. Ofa ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo.
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Twenzetu sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa.
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ewe ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubarikia, upo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ndani yake ametelemsha Al-Qur'an Al-Karim. Kitabu cha Al-Qur'an Al-Karim kimetelemka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ndugu yangu, umesoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mimi nikutakie Ramadhan maqbul. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma. Ramadhan Mubarak, Ramadhan maqbul.
Thank you, Lord, for a chance of forgiveness.
Baada ya kulipa bill.
Kifuatacho.
Well, Mr. Prime Minister, I wanted you to know the president asked me to come and make sure you were okay.
Yes, Mike. Yes, I'm alive.
I checked that, and I'm happy to see that, but he wanted to make sure because you know, you guys get along too well.
I know, and we shake hands with five fingers in each hand. But I have to tell you, I'm alive, but I have this card.
Oh.
And, yeah, don't read it. So it's a punch card.
Mm-hmm.
Today I erased two names on the punch cards, and you see how many more to go on this batch.
You know what the good news is? My name is not on the punch card.
Your name is on the list of the good, good guys.
Thank you.
And what the president and the U.S. forces are doing is incredible.
Haya, hiyo ni video ambayo ipo kwenye ukurasa wa Instagram na mitandao mingine kule X na kwingine, kwenye ukurasa rasmi wa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Na video hii inamuonyesha akiwa na balozi wa Marekani nchini humo Mike Huckabee, ambaye yeye walikuwa wakijadili, wanatembea kwenye corridor hivi, anamuonyesha karatasi, anamwambia nipo kwenye mchakato wa kufuta majina na leo nimefanikiwa kufuta mawili na ninaendelea, lakini jina lako wewe alipo hapo, kwa hiyo wewe ni mtu safi, mimi nadili na watu ambao ni wabaya, nataka nifute majina yao. Baadaye kwenye ukurasa huu huu wa mitandao ya kijamii ikawekwa pia video ya hotuba ya Netanyahu akihutubia, akiwatakia Wairani maandalizi mema ya kuelekea sikukuu na nini na nini na nini, yote hayo. Lakini pia nimeona baadaye kama tu leo, lakini ni usiku sana, ikawekwa video nyingine akiwa kwenye kama kikao hivi cha viongozi mbalimbali wa kijeshi wakijadili masuala kadhaa na akihutubia pale. Vyombo vya habari mbalimbali vimekuwa vikichukua hizo video na kuzipeleka kama video rasmi za Netanyahu akiwa kwenye shughuli zake za kawaida kabisa. Mtandao unajadili kweli kweli kuhusiana na hili. Imekuwa kila ikiwekwa video ya Netanyahu kwenye mitandao inaibuka maneno ya ni yeye sio yeye, ni nini sio nini, na inaonekana wazi hata Waisraeli wenyewe kupitia kwenye kurasa hizi au wanaoposti kwenye hizi peji za rasmi za serikali za Israeli wanaenda na sisi tunavyojadili. Tukisema vidole viko 6 wanakuja wanamuonyesha, akiwaonyesha hivi ni 5.
Nafikiri nikiondoka siku moja utakuwa mchambuzi mzuri sana.
Kwa hiyo tayari wanaenda na sisi, yani sasa hivi tunajibizana nao. Wakileta video tukiona mkono ulikuwa ukisheki, wanakuja na video ya kutuclear kwamba mkono wa Netanyahu huu hapa fresh. Ni propaganda ya aina gani inayoendelea kwenye issue ya Netanyahu? Kila mtu haelewi.
Yes, kwanza lazima ufahamu kitu kimoja. Tunapozungumzia sasa hivi mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii kitaalamu inaitwa ni non-state actors. Ni mahali ambapo dunia huwa inashawishiwa kuamini. Yaani kwa kutumia mitandao ya kijamii sasa hivi dunia inaweza ikaaminishwa jambo kwa dakika moja. Mitandao ya kijamii ndio imesaidia kufanikisha kinachoitwa Arab Spring mwaka 2011. Hilo nasoma siku nyingine. Sasa kila video ya Netanyahu ambayo imekuwa ikipandishwa imekuwa ikijibu swali, Imekuwa ikijibu swali la dunia inavyowaza kuhusu Netanyahu, kwa sababu Netanyahu ukiwaza vita vyake vyote ambavyo amepigana na nchi za Kiarabu, vita vya Hamas, vita vya Hezbollah, vita vya siku 12, Netanyahu kwa siku alikuwa anaposti zaidi ya mara 7.
Ukosoaji.
Sawa, lakini kuna hii wiki moja inashangaza, Netanyahu alikuwa haposti kuna mtandao wake kwa mfano wa X. Zikaanza kutoka rumors kwamba Netanyahu yuko wapi, je, amefariki au ni mzima? Lakini siku moja unakumbuka video ambayo ilipandishwa Netanyahu ambayo ana vidole 6 Akinywa kahawa.
Akinywa kahawa. Akinani Akihutubia ile.
Mwenye vidole 6. Netanyahu ambayo video ambayo yenye vidole 6 ilikuja kujibiwa na Netanyahu, anakuja kuonyesha video, anaonyesha mkono kwamba ana vidole 5.
Akinywa kahawa.
Akinywa kahawa. Video ambayo alikuwa anakunywa kahawa Alikuwa akinywa ile kahawa, ukiangalia ile kahawa haipungui wala haiongezeki. Video nyingine ambayo imekuja kuonyeshwa nafikiri jana, yupo kama anawasalimia watu mlimani. Sawa, ambao mmoja ana pete anawasaidia watu pale mlimani wakae vizuri, serikali inawahudumia. Video ambayo amepandisha jana ni video ambayo yupo kwenye baraza lake la vita, inakuja kujibu video ambayo waziri wake wa ulinzi ndo aliongoza kikao Netanyahu akiwa hayupo. Umeelewa? Lakini video ya jana ambayo anazungumza kifo cha Ali Larijani. Ukiangalia hizi video zote Mtei, ukifikiri kinyume nyume, unajua kwa sababu kuna uchambuzi, kuna kufikiri na kuna kufikiri kinyume nyume, na kuna kuwaza na kuna kuwaza kimkakati. Ukiwaza kinyume nyume sasa na kimkakati, kila video imekuja kujibu swali la dunia ambayo inajiuliza kuhusu Netanyahu.
Swali la msingi.
Sasa ukiniuliza mimi hapa, video zote ambazo zimepandishwa za Netanyahu zinakuja kujibu propaganda ya uvumi wa Netanyahu kuhusu hali yake, kwa sababu kuna wiki iliyopita kuna shambulio ambalo lilifanyika katika Israel liliweza kuchukua maisha ya ndugu yake aitwa Ido Netanyahu. Umeelewa? Akawa anahusishwa na yeye. Of course zipo taarifa kwamba alikimbizwa Ujerumani, anaongelea kwenye banka za Ujerumani, yupo pale Tel Aviv. Of course Netanyahu ni kiongozi mkubwa sana. Unapozungumzia mtu kama Netanyahu kushambuliwa, hiyo inakuwa ni fedhea katika kwa mfano jeshi la nini, taasisi ya Mossad. Wanaweka pesa nyingi sana kuna kufanya masuala ya intelligence. Kwa sasa kila video ambayo inapandishwa na hiyo Mtei, hebu angalia kwa mfano anachozungumza Trump. Tuende kwa mfano kwa Trump. Trump anasema kwamba hii vita itaisha wiki ijayo. Kauli ya kwanza. Trump anakuja kutuambia kwamba na wataka NATO watusaidie tukaufungue mlango bahari wa Hormuz. Trump anasema kwamba nimemaliza jeshi lote la maji la Iran. Trump anakuja kuambia dunia kwamba Ufaransa, Uingereza, nchi za NATO, njoni tusaidiane kwenda kufungua mlango bahari wa Hormuz. Sasa ukifikiri kinyume unajiuliza kwamba okay, mtu ambaye amemaliza jeshi la maji anataka msaada wa nini?
Nataka msaada nini? Si hamna tena cha kupumka.
Sasa usipofikiri kinyume nyume, haya mambo huwezi kuyaelewa.
Swali la msingi ambalo tutaendelea kubaki nalo, na hii ndo nimekuwa nikiuliza watu mtandaoni kwenye hizi hoja hizi, na jana nilipenda sana, kuna mtu mmoja nadhani hata wewe pia umewahi kuandika kwamba kwenye hizi vita hizi huwezi kujifanya huna eneo unalosimamia, utakuwa hauchambui.
Kabisa. Utakuwa uchambui.
Yaani ukisema mimi niko neutral utakuwa hauchambui. Maana mimi nawauliza watu taratibu tu kwamba tunasema Mossad ni watu ambao wamebobea, sio vita ya kwanza hii, wamefanya chunguzi nyingi, wapo dunia nzima wanafanya hizi kazi.
Sana, sana. Sana.
Mashirika yote ya kijasusi ya Israeli yanafanya hizi kazi, weka na ya Marekani. Kweli washindwe kujua hii video tunaposti na vidole 6? Au ndio propaganda yenyewe kutufanya tujadili afu baadaye waje na majibu?
Kwanza kuna hoja msingi hapo unaitengeneza. Unajua nafikiri nisha kusema hapo kwamba unajua taifa linapoamua kuchukua mkakati kuna eneo lolote lile, wanatumia dhana ambayo inaitwa rational approach. Rational approach ni mkakati ambao unafanyika kuna level kubwa ya nchi, ambao mkakati huo unazingatia mantiki, ambao unakuja kulenga mchakato ambao umefanyiwa hesabu za hasara, faida na kile ambacho tunaweza tukakipata duniani. Yaani kuna level yote ya taifa, kuna level kubwa ya think tank kwamba okay, tutaanzisha vita na Iran, tutapiga hesabu kuhusu uchumi, idara ya usalama, okay, tutatumia mkakati gani, future ya taifa ni ipi kwa mfano. Umeelewa? Rational approach. Na hii nafikiri hata kwa wanasiasa wanafanya mkakati, kwa viongozi wakubwa wanafanya mkakati of course. Na nisoma na siku nyingine. Na hiki msingi ni kwamba chochote ambacho tunakuja kuambiwa katika dunia, nataka uondoke na Iran.
Ndio
Chochote ambacho tunakwenda katika hii dunia hakijajileta bahati mbaya,
kimetengenezwa, watu wamekubaliana
kimechakatwa, kimeandaliwa, okay, kiende kwenye public
na wanajua nini effect yake na feedback itakuwa hii.
kabisa. Itakuwaje?
Wanajua mtakuja kuzungushia mkono, mtasema hivi ni 6. Na tutakuja kuwajibu kesho kwamba huyu hapa tena na 5.
Kaka na usini nimemaliza.
Wala asanteni sana, nimeona watu wengi sana wakiwa wanatupa maoni yao pia. Tunashukuru kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, nitakuja kuyasoma. Kwa sasa ni muda mzuri kabisa kwa ajili ya news updates. Sisi tukirudi hapa itakuwa